Right, it's Crazy Friday kama kawaida, 7 time ya kupa ile mastori ya town ambayo ametrend kinoma noma ndani ya Tanzania, Bongo, Dar es Salaam, kwenye muziki wa Bongo Flava. Leo tuko na Barnaba Boy ambaye yeye anamsifia sana Aslay, anasema kwamba Aslay ametulia na vitu kama hivyo hapo sawa.
Yes, of course, shout out sana kwake Barnaba Boy. Of course, ni muda mrefu kidogo Barnaba hajasema chochote kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV.
Yeah, sure.
Leo anafunguka na kusema kwamba anachukizwa kinoma na wale wasanii ambao wanatoa ngoma nyingi eti wakitaka kutrend. Umeona bana, at the same time wasanii hawa hawa husumbua watu wengine maarufu kuwapost kwenye mitandao yao ya kijamii, na kati ngoma hizo zinapotoka zinakuwa mbaya.
Baya.
Barnaba Boy amemsifia Aslay na kusema kwamba anatoa mashine, anatoa ngoma, ngoma nyingi, ngoma zinakuwa kali bila kutafuta kiki.
Ki.
Of course tunaye Barnaba Boy right now kwenye ENEWZ.
Yuko sawa, Aslay yuko sawa. Unajua the good thing is audience inaongea, si Uswahilini unaona nyimbo zake zinavyopendwa. Na mimi binafsi kiniambia favorite wangu artist sasa hivi ambaye anafanya vizuri street ni Aslay. Hatumii nguvu, haombi interviews, hafanyi interview nyingi sana yule mdogo wangu, simuone kwenye broadcast sana. Ni mtu ambaye amechagua system yake nyingine kabisa binafsi yenye, na ile mimi naita local marketing target. I like that. Mimi napenda na msupport na nampenda katika wadogo zangu ambao nawapenda sasa hivi wanaandika, mimi nikisikiza maandishi yao, hata kama of course kuna segment unasikiza kama ana tone yake fulani iko sawa, ndio tone yake Aslay. Mwingine sasa akasema, anaweza kusema yuko monotone, lakini nafikiri napenda anachokifanya Aslay, na one of the big target. Kwanza Aslay amerudi kwenye kuandika. Lazima watu tofauti. Kitu kibaya pia kwa sasa wasanii wakubwa wengine tumejisahau, tunafanya commercial kuliko kuandika. Heshima sisi lazima tu prove kwanza. Hatuandiki siku hizi. Stories zile hamna. Nyimbo naisikia mimi na story. Aslay ana local target. Muhudumu, ongeza glass. Danga. Una nzuri. Doa featuring nani, Khadija Kopa, Mama. Lakini I'm telling, nakwambia katika kijana yuko period outside anafanya vizuri kwenye local marketing targeting street. Na target ya sisi kwenye biashara tu target to start ni street. Street ndo kuna local marketing first. And then local marketing itakupeleka international. Aslay yuko sawa. Na yuko sawa kwa sababu mimi naamini ana watu wanamshauri vizuri. Aidha wanajua mziki pia na wanajua target ya soko la Tanzania, Watanzania wanataka nini kwenye muda huu. Anachokifanya Aslay yuko sawa.
Sasa eti kuna ulazima wa kutoa album kuliko single?
Hailazimishwi. Nazungumza kwa wale watu ambao wanaona kabisa wameshafanya kazi mbovu ya kwanza imekataa, kazi ya pili imekataa, kazi ya tatu. Unaweza ukatafuta na segment nyingine ukaja na album tu. Yaani maana yake nafundisha technique ya kutokuharibu CV yao na heshima yao. Kwa sababu ukishaona single ya kwanza imefanya vibaya, single ya pili, tafuta nyimbo tano kwa ujumla, afu sema natoa album nachanganya na zile. Inakulindia heshima. Kuliko kusema mimi natoa single tu, alafu katoa single nne zote mbovu.